Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Unaambiwa aisifuye mvua bana imemnyea, lakini nikasema hapana, nikawaza mbali zaidi, nikasema kwani wenzetu hawafahamu kwamba akutanguliaye anoni akuzidi tonge? No, mimi nawaza tu. Karibu kwenye Mwendo Kasi Updates, nikuletee story kali sana ambazo kila siku lazima uzipate pia all day all time kuhusiana na mastaa wako ndani na nje ya Bongo Tanzania. Katika pitapita zangu leo kwenye mitaa ya Instagram, lakini pia mitaa fulani ya YouTube, nimekutana na vitu vingi sana ambao nikasema si mbaya, acha nisiwaze mwenyewe, nije niwaze na wewe ambaye umetuchagua siku zote Mwendo Kasi TV, so hautajuta kwa sababu hili ndio jukumu letu. Hii ni Rumors Patrol as well as Mwendo Kasi Updates. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Fahamu tu ya kwamba ni mwendelezo wa kama siku 7 mpaka sasa hivi za mchaka mchaka ambao unaendelea tangu kufika ama ujio mkubwa kabisa wa mwanamama Zari Bongo Tanzania. Tunafahamu kwamba kila siku unapofungua simu yako basi kuna update mpya na utakuta na notification katika kama sio sisi wengine wakiripoti habari za mwanamama Zari na matukio yake ambayo hayaishi. Zari alikuja Bongo kwa lengo la kuleta watoto Zari, of course Tiffah pamoja na Nillan, lakini yaliyojiri yamekuwa makubwa sana zaidi ya hayo ambayo tuliweza kuyashuhudia, au malengo yamekuwa mapana sana, sielewi. Nasikia kuna watu wanaugua, ila mimi sijathibitisha hilo, inasemekana lakini, au sio? So kupitia Instagram tunafahamu kwamba zilipostiwa video nyingi sana siku ya juzi ambapo mwanamama Zari alipata nafasi ya kwenda kutembelea hospitali ya Muhimbili kitengo cha mifupa Moi, na ikawa ni story kubwa sana kuhusiana na yeye kuweza kuguswa sana na watoto ambao wanaugua pale katika ile pale hospitali, na akaweza kutoa misaada mbalimbali pia as brand ambassador Soft Care, so akawapelekea vitu vingi sana sana sana, na ikawa ni kitu positive sana. Maoni yalikuwa mengi mitandaoni, watu wakimpongeza sana kuhusiana na lile swala aliweza kulifanya, and of course it's a positive thing, so big shout out kwa Zari kwa moyo wake mzuri ambao aliweza kufanya hizi siku mbili zilizopita. So jana mapovu yakawatoka watu kupitia Instagram, kupitia YouTube, naona mapovu yakawa mengi sana sana sana, lakini haya mapovu yote ukiyatafsiri kwa uzuri utafahamu kwamba yametolewa na ndugu zetu ambao sio mbali sana. Kama kodi yao unaifahamu hivi, ukitoa moja tu ya kwetu pale ya kwao inabaki, yani 254 254, na hawa ni ndugu zetu wa Kenya. Ukitafsiri vizuri basi comments zao zimekuwa tofauti kidogo, japokuwa kama vile wanakaba hivyo na akiba ya maneno, ila waliotoa mengi inaweza katafsiri nini ambacho kinaweza kuwa kinaendelea katikati. Nikasema si kiasi kama atakuja nayo pia niweze kukusanua uweze kuyasikia na tuweze kupiga story kwa pamoja. Mara baada ya siku ya jana Zari kufanya ziara yake kubwa kabisa katika mall mbili ambazo ni matawi ya maduka makubwa sana ya uuzaji wa decorations za nyumbani pamoja na vifaa ama furnitures za nyumbani, samani za nyumbani. Zari alitembelea maduka ya GSM Home ambayo inapatikana Mikocheni na baadaye GSM Home ya Mlimani City. Sasa hapo ndipo ambapo akafunga mji na mji ukasimama kwa muda basi mara baada ya Zari kuonekana na msafara wake, lakini pia akiwa na bodyguards kuweza kutembea nao. Lakini hakuambatana tu yeye mwenyewe, aliambatana na watoto wake wawili ambao ni brand ambassadors. Yeye alisimama pale kama mlezi, so wale ni brand ambassadors ambao ni Tiffah pamoja na Nillan. Video zikatembea bana mtandaoni pakachachuka bana, kila kona ukipita huyu kamkanyaga yule, wale wameangukiana. Ukiuliza nani anapita basi ni Zari. Makamera kama yote hivi, waandishi kama wote hivi, hapo ndo maneno yakaanza, kwani Zari ni nani? Mnaniuliza, mnataka niwasimulie sasa. Tu drop kwenye comments mbalimbali ambazo tumepita nazo na nimekutana nazo mitandaoni, ambazo nyingi sana ukiziangalia watu wanadai kwamba mbona kama mapovu ya ndugu zetu 254 Kenya yamezidi, kwani tuliwaibia nini? Kwani tumewakosea nini wa Kenya? Mimi nawaza tu. Sasa hapa ndipo ambapo utamu unaanzia. Kuna comments nyingi sana ambazo zimeongelewa na ukiangalia vizuri basi zinakuwa ni negative kidogo, japokuwa nyingine tutakumbushana, nyingine pia zitatuelimisha, la kuambiwa changanya na lako. Mimi jukumu langu tu kukudropishia hiki ambacho nimekiona kwenye utembezi wangu Instagram, nikakutana nazo, lakini acha nianzie kwa ndugu zetu wa YouTube, maana huku ndiko ambapo kuna ligi so na hakuna ligi ndogo. By the way, huyu anaitwa Nafisa Muhammad, yeye anasema kwamba Zari anatamba sana TZ kwa kubabaikiwa, mbona huko kwa Uganda akienda hatuoneshwi kama hivyo, kuchukuliwa na makamera kila endapo, ila TZ ndo yenye kumshobokea namna hiyo. Huyo anaitwa Nafisa Muhammad. Lakini kuna Leti Change anasema kwamba Freemason ndo inafanya mtu awe hivi maana kwani Zari ni nani hasa haswa?
Unaniuliza sasa. By the way, mwingine huyu ni Happy Sam anasema kwamba and that's why I'm in love with my people from Kenya. Yani kuna maboss lady kama wote, watu na mapesa, but such stupidity za kishamba hatujawahi kuona. Ji watu wako busy na kuhustle then minding their own business too, but in Tanzania there is a big problem I say. Anasema kwamba na hii ndo sababu napenda sana watu wangu wa Kenya. Yaani kuna maboss lady, wanawake wenye mkwanja kama wote, na wako hakuna, yani hawana ule ujinga kama huu ambao tunaushuhudia. Huu ni ushamba na hawajawahi kuona. Watu wako busy na kutafuta maisha na wana pambana kufanya mambo yao. Umeona, eh? They are minding their own business too. Lakini kwa Tanzania hili ni tatizo aisee, nasema. Umeona, huyu alikuwa anamaanisha hivyo, anaitwa Happy Sam. Lakini baadaye pia katika pita pita nikakutana na mtu anafahamika kama Swab Mzu, anaitwa Amina pia. Lakini Amina anadai kwamba kama kuna nchi na watu wa shamba, basi TZ imeshikilia bendera ya washamba na wajinga. Utadhani wanapelekwa peponi. Mkifa Zari ataongea na Mungu, mpelekwe direct Janatul Firdaus. Amkeni, hii dunia tunapita, Diamond si Mungu wenu wala Zari. Akamaliza kwa kusonya, nisaidie kusonya. Sijiwagi. Millicent Aseyo anasema kwamba Zari she's such a stupid, hajui wa TZ they are loading vile watamchamba akitoka ako super, hajanunia kitu, just show up to what the hell immediately akitua SA atasikia she'll hate Tanzanians. Umeona? So anasema kwamba Zari ana kama vile upuzi fulani ama kaujinga fulani, hawajui wa Tanzania hapo wanamchora tu na watamchamba sana akirudi South Africa, na hata hajakoseana na mtu, so afanye kitu fulani cha haraka haraka nini, afu akitua South Africa atawachukia Watanzania kwa maneno yao. Lakini pia huyu anaitwa Ndeletwa Swai, yeye anadai kwamba Wakenya mapovu yanawatoka, oh, watiziwa shamba kitu nyota, Zari ni star, Tanasha na shape ya firigisi, nani atamshobokea? Kwa mfano akitembea hajulikani mbele wapi nyuma wapi, ka tomboy hivi. Ndio hivyo bana, unapotoa negative na positive zitakuwepo. Huyu anaonekana ni mbongo ambaye ameamua kuwajibu. Mimi sielewi kama ugomvi unasababishwa na Tanasha, ila mimi niliona tu mapovu ya ndugu zetu wa Kenya. So unaweza kaangalia pia huyu akaamua kuwajibu bana Ndeletwa Swai. Tomboy ni mwanamke fulani ambaye alikuwa na swaga fulani za kiume. So mimi sielewi amemaanisha nini, tukae hapo, tuishie hapo. Lakini kwa Tanzania anasema lakini wa Tanzania, afu akacheka akasema akuje Kenya basi hakuna mtu atamsogelea wala labda watatu wanne, Zari amewaweza. Umeona eh? So anaitwa Caroline Kimani na anaonekana kabisa ni raia wa Kenya. Lakini Aishe Nagib anasema kwamba sasa wa TZ jamani mukoje? Umeona huyo si ni mtu tu. Hebu mwambieni atoe kope na wigi kama mtafata hivyo. Hii ilikuwa ni kutokana na ule msongamano mkubwa ambao ulionekana ukimfuata Zari kwa nyuma. Lakini Katrina Patrick 78 anadai kwamba Watanzania mko na mambo, Kenya huwezi ona mtu anafuatwa kama hivyo, na huyo anaonekana kabisa kwamba ni raia wa Kenya. Nikiendelea kuzunguka YouTube na kusearch kwenye comments nikakutana na nyingine pia. Huyo anaitwa Lea Kariuki alidai kwamba I am amazed. You can never see this in Kenya. Never. Any celebrity will walk into a mall and it's business as usual. Business will never come to a standstill. Even bodyguards, the celebrity lifestyle seems to be on other level. Do these celebrities shop in peace? Anauliza hapa. Afu anaendelea kusema kwamba they can't even walk around the shop freely. Paparazzi everywhere, from the airport to the office to the mall. Habari seems to be a big deal here. I like how Tanzanians are royal to their artists though. Lakini huyu alikuwa anasema kwamba nimeshangazwa sana kwa Kenya, huwezi ona kitu kama hii. Hakuna msanii yoyote ama mtu maarufu hutembea kwenye zile malls, umeona yale sehemu kubwa kama zile kama biashara, na biashara haiwezi kusimama vizuri kama kuna mabodyguard, umeona eh? Lakini pia haya maisha ya watu maarufu bana, anasema da yako katika level nyingine sana. Lakini anauliza kwamba hivi hata watu maarufu katika mall kama hizi wanafanya maemezi kwa amani kweli? Umeona eh? Anasema kwamba hawawezi hata kutembea kwa amani ama kwa uhuru katika maduka haya. Lakini pia waandishi wa habari paparazzi everywhere, yani waandishi wa habari kila kona, kutoka airport mpaka ofisini, lakini kutoka ofisini mpaka kwenye maduka ama hizi malls. Lakini pia anasema kwamba habari pia inaonekana kwamba ni issue kubwa sana kwa nchi hapa hivi ya Tanzania. Lakini mwisho anasema kwamba anapenda Watanzania ambavyo wako na ule uzalendo kwa wasanii wao, umeona eh? Lakini huyu hakuishia hivyo, wakaja kumjibu wenzake, umeona, wakasema kina Joe Kathembe wakamwambia kwamba celebrity culture seems to work well in TZ. For Zari, it's clear they love her genuinely And she's fitting in the role effortlessly. Lakini pia akaendelea kusema kwamba good for them, sisi tunakuwa na kiburi, injini ya kipekee. We hardly appreciate even our athletes who make us proud all over the world, yet they are adored everywhere as sad truth. Lakini huyu anasema kwamba utamaduni wa watu maarufu umeona kama vile unaenda vizuri sana kwa Bongo, na anasema kwamba Zari ni kiukweli wanampenda kwa dhati, na anasema kwamba lakini ni poa kwa wenyewe, lakini anasema kwamba wao kama wao, nafikiri pia ni Mkenya, anasema wanakuwa kama vile ana kiburi sana sana sana, wanakuwa wanashindwa kabisa kuheshimu hata tu wale wana michezo ambao wanawafanya ama wanaitangaza vizuri nchi yao. Utafahamu tu kwamba anaendelea kusema kwamba wanawapenda sana yani watu wao na nini, lakini huu ni ukweli ambao unaumiza sana. Hii nafikiri wanakosoana Wakenya kwa Wakenya wenyewe. Umeona Shelly na Lwanga anasema kwamba Tanzanians love their celebs. I remember the guy from NBA. Oh my God, Mlimani City was on fire, and as for Zari it's always been like that. Anasema kwamba Watanzania wanawapenda sana watu wao mashuhuri, yani watu fulani maarufu, na anakumbuka yule jamaa kutoka NBA, yani NBA nafikiri anamuongelea Hashim Thabit by the way, na anasema kwamba Mungu wangu, yani Mlimani City iliwaka moto na kwa Zari pia, na imeendelea kuwa hivi hivi. So wakati zinatoka negative pia tumeona kuna positive comments ambazo watu pia wamezitoa kuhusiana na hilo. Mapovu ni mengi sana ya Kenya, ila sijui inasababishwa na nini. Labda kama unaona waza kama mimi, hem tuwaze afu tuambie hapo chini. Kwani unadhani wa Kenya Zari kawakosea nini? Mpaka wamfanyie hivi mama wa watu? Mimi nawaza tu. Nafasi yako ni nzuri sana, pita nayo hapo chini kupitia ukurasa wetu wa maoni hapo chini. YouTube tunatumia Mwendokasi TV, so dropisha comment yako hapo chini. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata information zote, lakini usisahau kutufuata Instagram @MwendoKasiTV, lakini pia Facebook Mwendokasi TV. Mimi naitwa Kide the Best, your favorite boy, the MIC Killer, KIDE the best, kupitia Instagram kama neno moja, ukidropisha pale itakuwa fresh. Big shout out to my producer, Nito Director MK. This is Mwendokasi TV, Rumors Patrol, Mwendokasi Updates. We out here.